Kenya iweze kuendelea.
Gavana Mombasa Abdulswamad Nassir aliwateua mawaziri 10 kando na katibu wa kaunti na afisa mkuu mtendaji wa bodi ya huduma kwa umma kaunti hiyo pamoja na washauri wengine kufadhili utendakazi wa serikali yake. Na hata kabla ya wateuliwa kupigwa msasa na bunge la kaunti, wakazi wanne wa Mombasa waliwasilisha kesi kupinga uteuzi huo, kesi yenyewe ikiorodheshwa kama ya dharura. Aidha, gavana aliorodheshwa kama mshtakiwa wa kwanza, bodi ya huduma ya umma ikiwa ya pili na bunge la kaunti ya Mombasa likiwa la tatu, walalamishi wakidai gavana alikwenda kinyume na katiba katika uteuzi wake. Aidha, waliomba bunge la kaunti kuzuiliwa kujadili, kukagua au kupitisha walioteuliwa, wakidai kuwa mchakato wa kuwateua ulifanyika kisiri na haukuwahusisha wakazi wa Mombasa. Katika maamuzi yake baada ya siku mbili ya kupokea wasilisho za walalamishi, Jaji Agnes Nzei wa Koti ya Uajiri na Leba alisema kuwa walalamishi walikosa kuthibitisha tetesi zao kuwa gavana alikwenda kinyume na katiba.
Authority, Your Honor.
Aidha, Jaji Nzei alisema kuwa umma ungehusishwa katika msasa wa walioteuliwa na zoezi hilo haliwezi kuamuliwa kabla yake kufanyika. Hata hivyo, koti iliwapa washtakiwa hadi tarehe 26 mwezi wa Januari kuwasilisha ushahidi wao dhidi ya lalama hizo, mawaziri wateuliwa wakipata nafasi pia kuwasilisha upande wao wakihusishwa katika kesi hiyo.
Nilikuwa naogopa kupiga simu yangu.
Aidha, seneta wa Mombasa Mohamed Faki ameingilia kati ya malumbano hayo akimtaka gavana Nassir kufanya uteuzi huo upya, akidai kuwa kaunti ndogo 6 za Mombasa hazikupata kuwakilishwa. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.